Good morning, Prophet Juliah.
Good morning too.
Welcome to our PST Maombi Studio Station.
Thank you. Yes.
Watazamaji wetu, tunawakaribisha in the mighty name of Jesus. You are welcome in Jesus name. Leo tuna discussions na discussion ya advice about ulimwengu wa kimapepo huwa vile huu unafunga maombi kama wewe Mkristo unaomba na umeweka biashara na unakuta maombi yako yakifungika. Leo tunataka kuwafunza njia mbili ama tatu ambazo huwa zinafanywa na ulimwengu wa kimapepo ambao waaminio maombi yao hayajibiwi.
Ndio.
Sasa watazamaji wetu wangetaka uwapee answers ndio waweze kusaidika na waweze kuomba katika maisha yao na kwa biashara zao ziweze kufaulu na katika maisha yao.
Asante sana kwa kunikaribisha tena. Hiyo ni swali nzuri sana. Kitu ya kwanza naweza sema hivi, wakati uko na maneighbors wako kwa biashara yako, si wote wanakutakianga mazuri. So, unaweza pata wenye mnakaa na wao wote, unapata wengine hawatumii Mungu, wengine wanatumia nguvu za giza. Wakati wanaona unaendelea vizuri ama kazi yako inainuka, wanasikianga vibaya sana. Kwa sababu unapatanga wanaenda kwa wachawi, wanapewa mafuta, wanajipaka mikono zao, wanaweka zikiwa kama fingerprint. Na wakati wanakuwa na hizo fingerprint, wanakuja ukifunga kazi, wanauza kwa ukuta.
Ukuta yako.
Yes. Wakiguza kwa ukuta na wanamwagilia kazi yako damu. Ili wafanye hivyo, wanafanya hivyo ndio kukuwe na connection. So, wakati unaomba maombi yako, ukiomba Mungu nipe kazi, Mungu niondoree, kwa sababu kuna connection yenye waliweka ya fingerprint, ujue watakusikiza kila kitu Venye unaomba.
Vile unaomba.
Ukiomba Mungu nipe customer, wanamwagilia damu maombi yako, inaisha nguvu na hutapata kazi.
Ndio watu wengi wanafunga biashara zao.
Yes.
Sasa utaambia aje watazamaji wetu ambao wanapitia hard times of businesses ambao wanaweza jitenganisha na hizo codes zimewekwa, wanastahili kuomba aje?
Wanastahili wafunge na waitishe Mungu awaope venye kumepangwa usiku na watu. Na ukijua hivyo, na Mungu atakuongezea nguvu ya maombi ili uweze kujua kila kitu na Mungu atakusaidia.
Kwa hivyo prayer work.
Yes.
Kwa hivyo waombe zaidi.
Waombe zaidi na wasichoke, kwa sababu unapochoka wale wachawi ndio wanakuwa wamefanya kazi. Yes, hufai kuchoka na hufai kuachilia. Ukianza ni maombi, unaendelea na maombi.
Asante.
Thank you.